We must not politicize everything. Naona mjamaa mwingine hapo ule wa 40 years anasema, oh, mbona president ameenda kupatia vijana 22,000 sijui 50,000, hiyo ni kuhonga watu. Mimi nataka nimuulize my friend, sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000 sijui 50,000 itasaidia vijana na nini? Ati ni pesa kidogo. Sasa nataka nimuulize huyu jamaa wa 40 years, wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? You know? And unajua kuna watu wanaishi in utopia. There are people who believe 50,000 is very small money. Yes, it is small money to you and maybe your children, but it is not small money to these people. Hawa watu wanajua vile watafanya. Ni kweli ama si kweli? Na wacha niwasaidie, let me read for them a verse. Zakaria 4:10. Yes. Zakaria 4:10 inasema, do not despise humble beginnings. Si ndio? Hapo kwa 50,000 kunaweza kuanza biashara. So wewe ambaye unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango for, na kama ulikuwa na mpango better than this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything? Nyinyi mnanielewa mangwana? Yes, we must compete in this country on ideas. Walikuwa wanasema, oh, hata nilisikia juzi mwingine anasema ati, oh, huyu Ruto awachane na mambo ya housing, sisi tutajengea nyumba wenyewe, tunataka Ruto aanzishe viwanda, vijana wafanye kazi viwandani. Unajua such leaders, they don't understand the connection between housing and industry. For you to do housing, you will develop huge industry in cement manufacture. You will develop a huge industry in steel manufacture. You will develop a whole construction industry that will hire millions of Kenyans to you to run the housing program. So they cannot connect. They don't know the connection between industry and the housing. And that is why Kenya haijasonga mbele, because tuko na watu ambaye, anyway, sitaki kusema sana. Mtoto anaitwa nani kwanza huyu jamaa?
Anaitwa Ariana Gathoni.
Gathoni, habari yako my dear? Habari Gathoni? Unataka hii? Gathoni, how are you? Huyo ni mama. Angalia wale wadosi. Angalia wao. Haya, asante. Okay, Gathoni, thank you very much. Naonekana huyu mtoto wako nitahama naye. Sasa amesema amejua tutaenda pamoja eh? Si yule alikuwa mama. Haya, wacha tuendelee. Wacha nisikie huyu mama. Sasa wacha nibebane na yeye kidogo. Unaitwa nani my dear?
I'm Lydia Wairimu Mwangi from Murang'a. I'm very happy. Sijui hata niseme nini. Juu at least nimepata something itanirudisha penye nilikuwa. I used to sell clothes. I had an emergency getting my baby. So everything went off. So now I have gotten something that will make me start up. Penye niliachia, I'm very humble and very happy. Hata sijui niseme nini.
Mpigeni makofi my dear.
Eh? Lydia.
Huyu Lydia. So what are you planning to do with this money, Lydia?
Okay, I've planned to start ladies' clothes and men. I've already budgeted it and I have my plan for it. I will start it and I'm sure I will make it.
Asante sana. That kind of confidence is good.
Thank you.
Sawa sawa.
Yeah.
So hiyo biashara umeshawahi kufanya siku ingine?
Watu wa Mount Kenya na Nyeri, naona leo mlifanya biashara mzuri sana. Mama ya kale katoto Kalikwamilia William Ruto, ulifanya vizuri sana kuadvise mtoto. Ati unamwambia akienda pale kwa biashara. Akienda pale lazima akwamilie huyu mtu ndio atoboke kaki.
Atoe pesa ya kitu.
Hiyo si ni biashara? Huyo mama si mnajua bado anasema one term, sababu anakumbuka Albert vile aliuliwa, uchungu inamuingia. Akiangalia mtoto wake anaangalia Albert, anaona mimi ni mama, si ndio? Huyo mama mnadhani anaweza kubali kusema two term? Akikumbuka ati Boniface Kariuki alipigwa risasi Nairobi, na anakumbuka huyu ni mtoto na atakuwa mkubwa one day na hawezi furahia akuwe anapigwa risasi kimaramara ama namna gani? Na si ni one term?
One
So watu wa Nyeri, hiyo biashara iliingiana, lakini msisahau the mission is one. Ruto must Na si ataenda?
One time. Go.
Na si ni one term?
One time.
Kushikashika mtoto kuna kitu anabadilisha? Mtoto ako na kura kweli? One term.
One time.
Mtoto atavote? One term.
One time.
Sasa unajua kuna ukweli zingine haziwezi badilika.
Bora simwekea mapepo.
Yes.
Unajua kuna watu wanafikiri wanaweza kuja kunipigia kelele, "Oh, one term, Kasongo must go," ati mimi nitoke hapa. Aha, watafute mtu ya kutisha. Mimi niko hapa na siondoki. Tutakutana na nyinyi, tutaonana macho kwa macho, my friends. Hakuna hiyo story yenu. Ama namna gani, watu wa Nyeri? Nyeri tunaelewana ama hatuelewani bwana? Tunaelewana ama hatuelewani? Hiyo urafiki tumejenga hapa, I am confident that we have a plan, we have a foundation ambayo itatusaidia kubadilisha Nyeri na kubadilisha Kenya. Watu wa Nyeri tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Karatina hoye!